Bana, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga, ndugu zangu kutokea Ayoma TV, Zai, Jadu, Jaki za muda kwanza, maana ndugu zangu sijawaona muda mrefu. Unajua watu tuko likizo, ligi imesimama. Naona taarifa za Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka zimepamba moto. Unajua bwana, Chama mchezaji mzuri. Hakuna timu yoyote ndugu yangu Tanzania na Afrika Mashariki isiyohitaji huduma ya Clatous Chota Chama. Je, Chama anapatikana vipi sokoni? Kwa hiyo kama Chama atakuja Yanga, ni jambo la heri, na kingine tunakuwa tunawakomoa zaidi. Walivyomchukua Haruna Niyonzima Kidhimana, wakamchukua Bernard Morrison, wakamchukua Gadiel Michael na baadhi ya wachezaji, ni katika kulipa kisasi. Kwa hiyo nadhani kama Chama atakuja ndani ya kikosi cha Yanga ni jambo la heri zaidi, na ategemea tu kumuona Chama akija Yanga msimu huu. Wako watu wengi wanasema kila mwaka sijui anasajiliwa Yanga, lakini anachezea Simba. Lakini mwaka huu nawahakikishia Clatous Chota Chama atakuja kucheza ndani ya kikosi cha Yanga. Ndoa ya Simba na Clatous Chota Chama imeshafika mwisho. Kwa hiyo bwana Chama akija Yanga namuona kabisa akipata namba kwenye kikosi cha Yanga. Kwa Yanga tunavyo flow, kwa baadhi ya wachezaji ambao watapewa thank you ndani ya kikosi cha Yanga, kwa mwendo aliokuwa nao Chama, kwa ubora ambao amekuwa akiuonyesha msimu after msimu, msimu after msimu, namuona kabisa akipata namba kwenye kikosi cha Yanga. Cha muhimu wananchi tuendelee kujisajili, tulipie kadi zetu kila mwaka. Klabu inahitaji fedha zetu kujiendesha. Tumetoka kwenye mkutano mkuu AGM, tumeona klabu imeless karibu bilioni 1. Sasa unapoona klabu inapata changamoto ya bilioni 1 kwenye budget, sio jambo zuri na halina sura nzuri. Tumefanikiwa kushinda makombe ligi kuu, CRDB Federation Cup. This is our time kwa ajili ya klabu yetu kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga popote pale mlipo, tuendelee kulipa kadi, tuendelee kujisajili. Chama na Yanga here we go, utake ustake. Swala la Chama kuja Yanga ni inevitable, halikwepeki na halizuiliki. Nadhani kikubwa tukutane kwenye ngao ya jamii, na tunaanza na wao tukiwa na mchezaji wao kwenye timu yetu. Kwa hiyo tegemea tu kuyaona makubwa bana Jaki. Siongei sana kwa sababu still ninavyokuambia nipo likizo. Ndugu yangu Zai anajua. Kwa hiyo nadhani Ayoma tutakutana, ni familia. Ligi ikianza hapa viwanjani tutakutana sana.